E bwana Engineer Hersi ni mafia kufurahia, hatimaye amekamilisha kile ambacho kilikuwa hakidhaniwi kabisa, namna ambavyo ametinga ametia maguu mpaka katika ardhi ya Uganda. Hapo ndipo ambapo amewashangaza mamilioni ya watu juu ya ubora wake. Watu hawakuamini kama the king and rais wa Young Africans Engineer Hersi Said angeweza kufanikisha mchongo mzima au kazi nzito kama hii, kazi ya kumleta kijana mdogo mwenye umri wa miaka 23 katika kiwango bora sana kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mkataba wake ulikuwa mgumu kweli kweli pale Vipers kuweza kuvunja mkataba wake, imechukua muda kweli kweli kwa Young Africans kuweza kuipata au kuinasa saini ya Allan Okello, lakini Engineer Hersi alienda mpaka kule. Kumbuka kwamba Allan Okello alienda kuzungumza na rais wa Vipers kwamba anahitaji kujiunga na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini rais alikula ngumu akasema una mkataba wa miezi 6 bado hapa, you can't go everywhere because we need your support, also we need your performance, we need your service, kwamba anahitaji kiwango chako, tunahitaji performance yako, lakini pia tunahitaji mapambano yako. So Engineer Hersi Said akaweza kushindwa kwa mara ya kwanza. Mara ya pili ameamua kufika mwenyewe pale pale Kampala, Uganda, mpaka katika makao makuu ya Vipers na kukutana na rais wa Vipers. Fika anapiga naye story mbili tatu, yes, oi oi kazuzu chemba kidevu mekaa. Mwisho wa siku Engineer Hersi Said sijui anatumia convincing power gani, lakini nadhani ni hekima ya uongozi aliyokuwa nayo mwamba huyu na kumshawishi kijana kumshawishi rais wa Vipers kuweza kuachia engo. Of course amekubali na amemwachilia Allan Okello. Kwa sasa ni mwananchi. I confirm this, yani ninathibitisha hili kwa ushahidi mkubwa niliokuwa nao kwamba Allan Okello ni kijani na njano, yani ni mwananchi mwenye miraba mitano, yani ni mwananchi kwa 100% pabila hata kupepesha pepesa macho. Engineer Hersi amefanya kazi kubwa kwelikweli. Nadhani hili ni funzo kwa watu wengine kwamba namna ambavyo anafanya anatengeneza kikosi ambacho ni imara zaidi. Leo Allan Okello, yes, anakuja kukamilisha ndoto zake katika klabu ya soka ya Young Africans yenye ubora wa hali ya juu mno, na anafanya kazi kwenye kiwango bora zaidi. Yani unaambiwa kwamba anachokifanya Engineer Hersi anafanya jambo ambalo ni la maana kwelikweli, jambo ambalo la kiutu uzima na jambo la kimkakati zaidi lenye malengo na mwelekeo bora zaidi kuliko ambavyo watu wanafikiria. So Engineer Hersi Said amefanya na Allan Okello ametekeleza. Yes, hii ni Dar es Salaam Young Africans wababe wala wa NBC, lakini pia wababe kimataifa ndivyo.